Ewe shujaa. Bwana yu pamoja nawe ewe shujaa. Bwana yu pamoja nawe ewe shujaa. Bwana yu pamoja nawe ewe shujaa.
Turudie wote.
Tena kwa sauti ya nguvu. Bwana yu pamoja nawe ewe
shujaa.
Ushindi, ushindi. Bwana yu pamoja na wewe ewe. Kwa hiyo unaanza kuona kwamba Mungu anakuwa na mtu, lakini ndani mwake hawa na ushujaa. Ushujaa ni uthubutu. Amen. Ushujaa ndio uhodari. Mungu anakuwa na wewe, lakini lazima uwe shujaa. Ushindi. Naomba watoto watulie. Sasa huyo anayecheza na viatu, sema nashinda. Waamuzi sura 6 mstari wa 12 hadi 14. Waamuzi sura ya 6 mstari wa 12 hadi 14. Kama umefika unaweza ukasoma. Waamuzi sura ya 6 mstari wa 12 hadi 14. Imenenwa, malaika wa Bwana akamtokea akamwambia, Bwana yu pamoja nawe, e shujaa. Gideoni akamwambia, e Bwana wangu, ikiwa Bwana yu pamoja nasi, mbona mambo haya yote yametupata? Yako wapi matendo yake ya ajabu waliotuhadisia baba zetu wakisema, je, siye Bwana aliyetuleta huku kutoka Misri? Ila sasa ametutupa, naye ametutia katika mikono ya Midiani. Bwana akamtazama akasema, enenda kwa uwezo wako huu ukawatoe Israeli na mkono wa Midiani. Je, si mimi niliyekutuma? Ushindi,
Ushindi, ushindi, ushindi.
Kwa habari ya ujumbe huu Mungu ambaye alikuwa anamwambia Gideoni, inatuonyesha kwamba Mungu hanakuwa na mtu hata kama anaona anaziki, hata kama anaona kuna sehemu anapita, lakini Mungu anaye. Hata kama anaona kwamba mambo hayaendi, lakini Mungu anaye. Ushindi.
Bwana Yesu anaye.
Maana unaona hapa Gideoni anaanza kujibizana, anasema kama yuko pamoja na sisi mbona haya yanatupata? Kumbe huwa kuna mambo yanatokea na yanawapata watu hata kama Mungu anao. Sema anashinda. Ushindi. Ushindi. Anasema yule ambaye tulihadisiwa tukapata habari zake, baba zetu alituambia alitutoa Misri kwa mkono wa nguvu. Sasa wale walihadisiwa, wewe unasoma. Sema nashinda. Ushindi. Lakini ametuacha, ametutupa. Sisi ndo tumekuwa taifa dogo. Halafu cha ajabu ni taifa maskini, halafu unasema ati shujaa. Shujaa wakati hamna kitu. Ushujaa unapatikanaje wakati sina kitu? Mbona sioni halafu unaniita shujaa? Sema nashinda. Ushindi. Akaanza kunungunika kama Kristo sasa hivi wanavyonungunika. Wanasema sijaona. Nimeomba sana ila sijaona. Nimemtafuta Mungu ila sijaona. Sema nashinda. Ushindi. Nimetoa sana ila sijaona.
Lakini kuna ushujaa ndani mwake. Ushujaa ni uwezo ambao umo ndani mwa mtu. Na iko hivi, hadi na ushujaa jitambue kwamba kuna ushujaa ndani. Labda muulize mchawi, vipi unanirogaga siku hizi? Amwambie sikuwezi. Sema nashinda.
Nashinda.
Ushindi, ushindi, ushindi.
Kwa Bwana Yesu wa Nazareti. Kwa Bwana Yesu wa Nazareti. Kwa Bwana Yesu wa Nazareti.
Sema napita kati yao.
Napita kati yao.
Sema napita kati yao.
Ninapita kati yao.
Katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
Sasa kilichokuwa ni shida ipo kwa Gideoni ni ule ushujaa, uwezo aliokuwa nao hajautumia kufanya kazi. Sasa Mungu anamwambia tembea kwa uwezo huu ukawaokoe Israeli. Mimi tena uwezo upo, niwaokoe tena, unanipa na jukumu. Kula kwenyewe kwa taabu. Hapa umenikuta najificha tu kwenye mkuyu, nilikuwa katika tu najificha, na naweza kufanya kazi zangu kwa kupepeta ngano, halafu unaniambia niende katika uwezo huu. Sema nashinda.
Nashinda.
Ndivyo hivyo wanavyomwambia, tembea hivi hivi na Mungu utaona maajabu, mtu akuelewi.
Amina.
Sema nashinda.
Nashinda.
Anasema mbona sijaona kitu? Lakini Mungu kabla ya kuanzisha kitu huwa anataka mtu kwanza ajitambue. Sema nashinda.
Nashinda.
Hajue kwamba mimi kwa kweli kuna jambo linawezekana.
Amina.
Sema nashinda.
Nashinda.
Ushindi, ushindi.
Kwa Bwana Yesu wa Nazareti. Kwa Bwana Yesu wa Nazareti aliye hai.
Na hapo ndipo wachawi huwa wanawao wanastaajabu sana, kwa sababu wao wanakuangalia, wanakuona wakuwezi, ila pamoja na kuwa wanakuangalia wanakuona wakuwezi, hawaachi kutisha. Ndio maana anaitwa shetani, ni kama simba angurumaye. Kunguruma ni kutisha. Sema nashinda.
Nashinda.
Akitafuta mtu akutetemeka ili aweze kummeza. Mchawi anajua huyu simuwezi, ila anakuja anashangaa, unapiga mbio, anasema alijijui, tulifukuze. Sema nashinda.
Nashinda.
Ushindi.
Kwa Bwana Yesu wa Nazareti aliye hai.
Kinachosababisha mtu akimbie si kwamba ana uwezo, ila hajatambua uwezo alio nao. Ukishatambua uwezo ulionao, utafanya kazi katika mambo yote, iwe ni kwenye biashara, iwe ni kwenye kazi, iwe ni kwenye uzao, iwe ni kwenye katika mambo yote huo uwezo utafanya kazi. Si umeutambua? Unasema katika jina la Yesu hakuna. Sema nashinda.
Nashinda.
Ushindi.
Kwa Bwana Yesu wa Nazareti aliye hai.
Na watu wengi wamepata habari za wachawi za kuwatisha kwamba mchawi yani akiamua na kubeba usiku usiku unaenda kulima, ila wameshindwa kupata kwamba mwana ushindi mpambanaji abebwi.
Amina.
Sema nashinda.
Nashinda.
Ushindi, ushindi.
Kwa Bwana Yesu wa Nazareti. Kwa Bwana Yesu wa Nazareti aliye hai.
Sema napita kati yao.
Pita kati yao.
Sasa ukishajua una uwezo kwamba urogeki, ubebwi, unatembea katika uwezo.
Huo.
Sasa kama wewe umeshindwa kuurogeka, umeshindwa kubebwa, sasa biashara yako ndio itarogeka? Sema hapana.
Hapana.
Mtoto wako ndo atarogeka? Sema hapana.
Hapana.
Kwa nini? Umetambua uwezo wako. Ndio maana anasema enenda katika uwezo huu.
Amina.
Unasema kwa uwezo nilionao sasa na utumia kwenye biashara. Yule ambaye amezoea kuwa anagonoka sasa anakutana na upanga wa moto, hawaji.
Amina.
Sema nashinda.
Nashinda.
Ushindi.
Kwa Bwana Yesu wa Nazareti aliye hai.
Wakija wanakutana una uwezo, kwa sababu Mungu hawazuii kutokuja, ila anataka wakutane na uwezo wako ili waondoke, ukiutumia uwezo wako.
Amen.
Na hayo mateso aliyokuwa anapata wana wa Israeli kutoka katika Wamidiani, si kwamba walikuwa wana uwezo ndani mwao, ulikuwepo uwezo, ila walikuwa hawajaujua uwezo wao na kuutumia. Walipoutumia, nini kimetokea? Wamidiani walipigwa kweli kweli. Sema nashinda.
Nashinda.
Sema Midiani juu ya maisha yangu, teketea kwa jina la Yesu.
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 Teketea Kwa jina la Yesu. Teketea. Sema na kuteketeza katika jina la Yesu. Ushindi, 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 ushindi. Ukishajua kwamba una uwezo fulani wa kimungu, unautumia huo uwezo.
Amina.
Sema nashinda.
Nashinda.
Sema nashinda.
Nashinda.
Sema nashinda.
Nashinda.
Kwa sababu uwezo ulionao una nguvu maradufu juu ya maadui wako.
Amina.
Sasa shida ni moja ambayo imekuwa ni changamoto kwenye kanisa. Mtu anajua labda kauwezo kaivi akaweze kufanya kazi, kanafanya kazi, na ili Mungu ajionyeshe kwamba ni hodari wa kukulinda, utashangaa yule giant Goliati anapigwa kwa jiwe moja pamoja na kombe matano. Sema nashinda.
Nashinda.
Ushindi, ushindi, ushindi.
Bwana Yesu aliye
Na iko hivi, ukiwa unaanza kwa Mungu, Mungu huwa kuna kitu anaachilia juu yako. Sema nashinda.
Nashinda.
Akishaachilia juu yako, unaanza kusema isee, huyu ni Mungu, huyu ni Mungu, huyu ni Mungu. Amen. Lakini kadri unavyoendelea kwa Mungu, unaendelea kukua, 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 kukua. Sasa yale mazoea ambayo ulikuwa nayo mwanzoni kwa Mungu hayapo tena. Inabidi uwe na mazoea ya juu kwa sababu umekuwa. Sema nashinda.
Nashinda.
Ushindi, ushindi.
Bwana Yesu Bwana Yesu wa Nazareti aliye hai.
Mtoto mdogo akiukosea ukampiga, analia huko anakurudia wewe. Lakini ambaye ameshatambua tu ukimpiga anasonga mbali, anaenda kutulia huko huko, anawaza kutafakari, nifanyeje tena? Sema nashinda.
Nashinda.
Ushindi.
Bwana Yesu wa Nazareti.
Jana nilikuwa naongea na mwana ushindi mmoja hapa, akasema iko hivi, kati ya kitu ambacho lazima ukijue. Unajua kuna watu wanaohitaji Mungu kwa sababu amewapa maji. Ila Mungu hayupo hivyo kwa sababu umpende, kwa sababu anakutaka, amekupa maji. Anataka umpende hata kama hajakupa maji. Inawezekana ulienda kwa Mungu akakupa maji. Hayo maji yalikuwa yanakupeleka katika level ya Mungu. Nikasema ukiwa ndo umeokoka ndo unaanza kumtafuta Mungu, kuna vitu utavipata vinaitwa favor. Yaani ni kitu ambacho unapata hata kama kilikuwa kitarajii kufanyaje kupatikana, ilo utakipata tu. Kwa sababu kwa nini? Mungu anataka kudhibitishie kwamba yuko pamoja na wewe. Na Mungu hajawahi kumwacha mwanadamu, labda mwanadamu ndio huwa anamwacha Mungu. Sema nashinda.
Nashinda.
Ushindi, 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 ushindi.
Bwana Yesu wa Nazareti. Bwana Yesu wa Nazareti. Bwana Yesu wa Nazareti. Bwana Yesu wa Nazareti.
Sema nashinda. Nakumbuka miaka ya nyuma nilienda na mchungaji mmoja, tukaenda kumhudumia mtu katika eneo. Mtu huyo alikuwa ni askari. Tumeenda kwenye kambi yake, tukakuta kuna mapepo yamepiga mtoto mmoja. Alipigia yule mchungaji na mchungaji akanipigia, akaenda tukakutana sehemu. Tukaenda mpaka mule ndani tukaanza kuomba. Sasa wakati tunaomba, mapepo yanajirusha, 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 yanajirusha. Sasa yule baba mtoto ambaye ni askari anawaza, kweli haya mapepo yanatoka kweli? Yanatokaga, yanatoka kweli? Sasa wakati tunaomba, katoto kadogo, sema nashinda, na kenyewe eti kanakemea kwa dada yake ambaye alikuwa kenyewe, kanasema toka, kanaonyesha hivi kidole, toka.
Nashinda.
Ni pepo linatulia. Baba anaangalia. Anaangalia. Ila sisi tukiomba toka kwa jina la Yesu, mniache, sitoki, mniache. Ila katoto kakisema toka, pepo linalala kimya. Baba anasema ise, kumbe maombi ya mtoto haya yanamchoma kweli kweli. Si unaona?
Sema nashinda.
Nashinda.
Ushindi.
Bwana Yesu wa Nazareti aliye hai.
Mungu alichokuwa anataka kuonyesha ni kwamba huwa yuko na mtu hata kama ajui anaye. Sema nashinda.
Nashinda.
Kwa sababu upendo wa Mungu upo kwa kila mmoja.
Amina.
Sema nashinda.
Nashinda.
Ushindi, ushindi, ushindi.
Bwana Yesu wa Nazareti. Bwana Yesu wa Nazareti. Bwana Yesu wa Nazareti.
Kwa hiyo wakati naongea jana na mwana ushindi mmoja akasema, wakati unaanza uokovu, kwanza kumjua Mungu, kulikuwa kanuni ni moja tu. Unachoka, unasema sasa Mungu nimechoka kwa kweli. Sema nashinda.
Nashinda.
Ila nataka unipe neno lako la faraja. Na hapo na kuomba kumeshindikana. Unashika hivi Biblia unasema nitakapofungua. Tena ni kwenye mawazo tu hujasema. Nitakapofungua pale nikutane Mungu nijibu. Na Mungu anataka kuonyesha alivyo. Ukifungua tu unashangaa unakutana, usiogope. Ujapopita katika maji mengi hayatakugharikisha. Ujapopita katika moto hautateketea. Mimi niko pamoja nawe. Unasema huyo ndo Mungu.
Amen.
Amekufanyaje? Amekujibu. Sema nashinda.
Nashinda.
Hicho ni chakula cha kichanga. Ushindi.
Bwana Yesu wa Nazareti.
Ushindi.
Bwana Yesu wa Nazareti.
Hicho ni chakula
Cha kichanga.
Ila ukishakuwa sasa, nikawa namchekesha nikamwambia ukishakuwa mtu mzima, umechoka, umeomba, umenena kwa lugha imeshindikana na akili imegoma, unaanza kukaa tu unatulia, unasema I'm tired. Nini kimetokea? Unawaza, mwanzoni silikuwa nachukua hivi Biblia namwambia Mungu, kamwambia ukifungua kwa muda huo, ukisema Mungu ukifungua Biblia pale ambapo nitakutana nikutana neno lako, ukija unaangukia pale utakutana na yule mnyama akashindana na wanakondoo akawashinda. Hapo ndo nachanganyikiwa kabisa, tena anawashinda. Unasema labda nimekosea Mungu, hebu sema na mimi tena. Unafunika Biblia, ukifungua unakutana na malaika akapewa vitasa 7 akamimina juu ya nchi na watu serusi zote wakafwa. Unasema naelekea kufa. Sema nashinda. Ushindi, ushindi, ushindi. Kwa nini? Mungu anataka ujitie nguvu. Jipe moyo. Ndivyo ameandika, jipe kwa sababu mwanzoni ulikuwa unafarijiwa. Ila muda huu hataki ufarijiwe. Jitie nguvu.
Amina.
Kwa sababu ukiwa unaingia kanisani ukiwa ni mchanga, kila mmoja anakuchangamkia, anasema jamani, Mungu wetu ni mkuu. Mungu wetu anasema jamani, kanisa hili lina upendo. Ukishakomaa jipiganie mwenyewe.
Amina.
Sema nashinda.
Nashinda.
Ushindi.
Bwana Yesu.
Ushindi.
Bwana Yesu wa Nazareti aliye hai.
Na hiyo issue haikuanza leo. Sema haikuanza Ilianza kwa yule jamaa mmoja anaitwa Yohana Mbatizaji.
leo.
Yohana
Mbatizaji.
Akatokea huko akibatiza, anasema itengenezeni njia ya Bwana, mtu aliyaye nyikani. Sema nashinda.
Nashinda.
Ushindi.
Bwana Yesu wa Nazareti aliye
Watu wakaenda wakafanyaje? Wakabatizwa. Na Yesu mwenyewe akaenda kubatizwa, akamwambia mimi nataka nibatizwe na wewe umekuja kwangu. Akamwambia lazima nibatize ili timize sheria. Baada ya kumbatiza anaendelea, anaendelea, anaendelea. Akamwambia wanafunzi, akasema yule ndiye mwana-kondoo niliyokuwa nawaambia achukuaye dhambi za nini? Za ulimwengu. Wanafunzi wakasema ngoja twende kwa mwana-kondoo achukuaye dhambi
za ulimwengu.
Lakini Yohana akafika muda akafanyaje? Akachoka. Sema akachoka.
Akachoka.
Alipochoka amesahau na kile alichokisema madhabahuni kwa Bwana. Yaani mtu akichoka na sahau na alichokisema madhabahuni
kwa Bwana.
Sema na shida.
Nashinda.
Amechoka kabisa. Yeye ndiye alikuwa anamwambia yule ni mkuu, sistahili hata kufungua viatu
vyake,
na yeye ndiye anayechukua dhambi za
ulimwengu.
Akachoka hata kuomba kashindikana, kama Wakristo sasa hivi akakaa hivi, bora niache tu, bora niache tu, bora niache tu. Wanafunzi wakaja wakamwambia nini? Tuambie nini kimetokea kwako? Akasema Mwende mumuulize yule nani niliyewaambia. Sema nashinda.
Nashinda.
Kwamba hivi ni wewe uliyetabiriwa au sema nashinda. Tumngojee mwingine ajaye. Sema nashinda.
Nashinda.
Ushindi?
Bwana Yesu
Hapa amechoka. Amefanyaje?
Amechoka.
Amesahau na yale aliyesema kwenye madhabahu kwamba hapa nashinda mimi, hapa na wakanyaga. Sema nashinda.
Nashinda.
Amesahau kwamba aliwafundisha watu akamwambia, jamani, huyu sistahili hata kufungua kiatu chake. Hila amekuja nimbatize, lakini nataka nibatizwe na yeye.
Amina.
Na huyu alikuwepo kabla mimi sijawepo. Watu wote wanasikia hayo maneno. Wanafanyaje?
Wanayasikia.
Anasema ana nguvu kuliko mimi. Akasema nina raha na moyo wangu kumuona yeye.
Amen.
Sema nashinda.
Nashinda.
Lakini alipo akahesabu mifungo, ni mifungo 21 sijaona, 7 sijaona, 40 sijaona, nimehudhuria ibada sijaona, mikesha sijaona. Akajilaza. Wanafunzi wakaja, jamani, hebu tuambie nini imekuwaje? Mwende mumuulize yule nani yule, hivi ni yeye au tumngoje hajae? Hapa amefanyaje?
Amechoka.
Hapa amefanyaje?
Amechoka.
Ndivyo watu wanavyouliza, hebu hivi pale madhabahu ina nguvu au? Sema nashinda.
Nashinda.
Hivi pale nashindana kweli, matokeo yanapatikana au? Sema nashinda.
Nashinda.
Ila Yesu akasimama akasema, nikisema ndo mimi hatanielewa.
Amen.
Nikisema ndo mimi hata nikisema kuna ushindi hawatanielewa.
Nielewa.
Sasa nenda uambie hivi, vipofu wanaona, viwete wanatembea. Heri yule mtu asiyekuwa na mashaka nami. Sema nashinda.
Nashinda.
Kama mniamini mimi, tazameni hizo kazi, maana sio mimi nazifanya, yupo azifanyaye kazi ndani mwangu. Sema nashinda.
Amen. Nashinda.
Sema nashinda. Sema nashinda. Sema nashinda. Mtu akichoka anaanza kumhesabu na mchungaji, anaanza kuhesabu na miaka. Anasema hivi, viwete wanafanyaje?
Wanatembea.
Vipofu wanafanyaje? Kamuulize shetani, vipi pale moto unakubabua au unateketea?
Anateketea.
Sema teketea. Sema teketea. Sema teketea. Sema teketea. Sema teketea. Sema ni mimi. Bwana Mungu yuko pamoja na mimi. Mimi shujaa, napita kati yao, napita kati yao, napita kati yao, napita kati yao, napita kati yao. Kila level ya Mungu, kila level ya Mungu ina vita.
Kila level ya Mungu.
Unajua kuna watu wanasema Mungu nipe nguvu, Mungu nipe nguvu. Anakupa vita kwanza kabla ya nguvu.
Amina.
Sema nashinda.
Nashinda.
Ushindi, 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 ushindi.
Bwana Yesu. Bwana Yesu. Bwana Yesu.
Sema napita kati yao. Sema napita kati yao. Sema napita kati yao.
Kati yao.
Ukiona mtu amechoka, ujue aliomba level ya Mungu, amepewa vita, hajapewa nguvu. Lazima upigane, halafu ndo nguvu za Mungu zije juu yako.
Amen.
Sema nashinda. Ndio maana namwambia tembea katika uwezo huu kwanza ulionao. Mimi niko pamoja nawe. Kwa hiyo hata kama unajua hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi, hausihangaike na andiko lingine. Unasema mchawi aliyeinuka usiku, Mungu hapo mwanzo aliumba mbingu na nchi na mimi nakukanyaga.
Amen.
Sema nashinda. Ushindi, ushindi.
Bwana Yesu. Bwana Yesu
Halafu mashetani yenyewe ataanza kusema, yaani yeye ni neno moja tu. Hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi, tunakanyagwa. Hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi, teketea. Hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi, kufa.
Amen. Wapi?
Sema nashinda.
Nashinda.
Ushindi, ushindi.
Bwana Yesu. Bwana Yesu.
Ushindi. Sema napita kati yao. Sema napita kati yao. Sema napita kati yao. Sema mimi ni shujaa.
Mimi ni shujaa.
Bwana yu pamoja na mimi.
Bwana yupo pamoja nami.
Sema natembea katika uwezo huu.
Napita katika uwezo huu.
Katika jina la Yesu. Zefania sura ya 3 mstari wa 17 hadi 20. Zefania sura ya 3 mstari wa 17 hadi wa 20. Himandari koshikanda kapodopo shikebelebe. Himandari koshianda kaboraba. Kitabu cha Zefania sura ya 3 mstari wa 17 hadi 20.
Nitasoma kwa msaada wa Bwana.
Ndio.
Bwana Mungu wako yuko katikati yako, shujaa awezaye kuokoa. Atakushangilia kwa furaha kuu, atakutuliza katika upendo wake, atakufurahia kwa kuimba. Mstari wa 18, nitakusanya wanaokusikitikia mkutano wa ibada, hao waliokuwa kwako, ambao mzigo ulikuwa juu yake, ulikuwa fedheha kwao. Tazama, wakati huo nitawapitiliza watu wote wanaokutesa, nami nitamponya yeye achechemeaye, nami nitamkusanya yeye aliyefukuzwa, nami nitawafanya msifiwe na kujulikana hao ambao aibu yao ilikuwa katika dunia yote. Wakati huo nitawaingizeni, na wakati huo nitawakusanya, kwa maana nitawafanya ninyi msifiwe na mjulikane miongoni mwa watu wa dunia, nitakapowarudisha wafungwa wenu mbele ya macho yenu, asema Bwana.
Amen. Ushindi.
Bwana Yesu
Ushindi. Ushindi. Ushindi.
Bwana Yesu wa Nazareti.
Sema nashinda.
Nashinda.
Sema nashinda.
Nashinda.
Sema nashinda.
Nashinda.
Sasa hapo tunaenda taratibu. Amen.
Amina.
Amen.
Amen.
Ehe. Anasema hivi, Bwana Mungu wako yupo katikati yako, shujaa awezaye kuokoa. Hata kushangilia kwa furaha kuu, hata kutuliza katika upendo wake, hata kufurahia kwa kuimba. Sema nashinda.
Nashinda.
Anasema Bwana Mungu wako yupo katikati yako. Ewe ukishajua kwamba una ushujaa ndani, una uwezo wa kimungu, Mungu yuko pamoja nao. Halafu anasema hatakufurahi na kukushangilia na kukutuliza, halafu kwa kuimba. Sema nashinda. Ndio maana watu wengine wakipigana wakapigana wakaona wamechoka, anaanza kuimba. Sio yeye anayeimba, anadhania ni yeye anaimba, lakini ni Mungu anaimba ndani mwake. Sema nashinda. Ushindi, ushindi, ushindi. Kwa hiyo Bwana Mungu yupo katikati yako. Hapo lazima ujue Mungu yupo.
Amen.
Sema nashinda. Hii dauti unayoiona ikuanza kwako, hata wengine walikuwa nayo.
Amen.
Wanakuwa na mashaka mashaka. Ndio maana Mungu anawajibu, anasema niko pamoja nao katikati yao, hata kama wanioni ila ninao.
Amina.
Ndio maana ukisoma ile Waebrania ile sura ya 11 ule mstari wa 6 anasema yeye hamwendeaye Mungu kwanza kwanza kwanza. Hebu soma hapo, afanyeje? Soma hapo Waebrania 11:6. Waebrania sura ya 11 mstari wa 6. Hebron. Sema nashinda. Sema nashinda.
Nashinda.
Sema nashinda.
Nashinda.
Ehe, kama umefika soma.
Waebrania 11:6 naye anasema lakini pasipo imani haiwezekani kumpendeza Mungu.
Ndio.
Maana mtu amwendeaye Mungu lazima aamini Amini kwamba yupo na ya kwamba huwapa thawabu wale wampendao. Amina.
Amen. Unaona, pasipo imani uwezi ukafanyaje ukampendeza? Yaani wewe utaonekana unaenda kanisani, utaonekana unafanya nini, lakini pasipo imani uwezi ukampendeza. Kwanza ili umpendeze Mungu lazima uamini kwamba nimeomba hiki kinakuwa, kwamba nimefanyaje hiki kipo. Hiyo ndio imani, unampendeza. Ila usipokuwa na imani huwezi ukamfanyaje ukampendeza. Hata kama wewe unaonekana kwamba kwa Mungu niko sawa, kama una imani hujampendeza Mungu. Sema na shida. Ndio maana anasema kwanza yeye amwendeaye aamini kwamba yupo.
Amen.
Sema na shida.
Nashinda.
Ndio maana umekuja kanisani, lazima uamini kwamba Mungu, kwamba Mungu. Sasa kama uamini Mungu yupo, umekuja kufanya nini? Kwa sababu nasema yeye anayemwendea Mungu aamini kwamba yupo. Nimeenda pale, Mungu yupo.
Amen.
Sema nashinda.
Nashinda.
Ushindi, ushindi, ushindi.
Bwana Yesu wa Nazareti. Bwana Yesu wa Nazareti. Bwana Yesu wa Nazareti aliye hai.
Ndiyo maana ile Misali 24 mstari wa 10 anasema anayezimia. Hebu soma na hapo. Anayezimia siku ya kupigana, siku ya uhitaji. Yaani unayezimia siku ya kupigana, siku ya uhitaji, uone kwanza nini ambacho kinakuwa kwako hakipo.
Misali 24 mstari wa 10. Nitasoma kwa msaada wa Bwana. Ukizimia siku ya taabu, nguvu zako ni chache. Amen.
Ukizimia siku ya taabu, nguvu zako
Ni chache.
Yaani unapozimia unakata tamaa, wewe unapungukiwa nini? Nguvu. Na ndicho shetani ambacho huwa anahitaji ili aweze kumaliza nguvu kwa watu, ni kwa sababisha wazimia. Anasema unapunguza nguvu zako. Sema nashinda.
Nashinda.
Ushindi, ushindi, ushindi.
Bwana Yesu wa Nazareti.
Sema napita kati yao.
Napita kati yao.
Kwa hiyo anasema atakufurahia kwa sababu yuko pamoja nawe. Kwa nini? Una uwezo, ushujaa humo ndani mwako. Sema nashinda. Kwa sababu imani ni bayana ya kila ambacho hakijaonekana. Ushindi.
Bwana Yesu.
Unaposema sasa, sasa limekuwa, hili limekuwa, hili limekuwa, hakuna kuzuia. Mungu anapendezwa na wewe. Pasipo imani huwezi kumpendeza. Sema nashinda.
Nashinda.
Halafu hapo ndo anakushangilia. Ule mstari wa 18 anasema nitawakusanya wanaokusikitikia, mkutano wa ibada hao waliokuwa kwako, ambao mzigo ulikuwa juu yake ulikuwa fedhea kwao. Sema nashinda. Ushindi, ushindi, ushindi. Unaona Mungu anaanza kukusanya kwa sababu umejua uwezo wa ushujaa. Halafu anasema walikuwepo tena katika ibada, ila mzigo uko juu yao. Sema nashinda. Ndio maana tukifika kwenye kuomba hapa anasema kila mmoja pige, kwa sababu kila mmoja na mzigo wake. Anasema mzigo ulikuwa juu yao. Wana mizigo. Ehe. Halafu ulikuwa ni fedhea, mzigo unawapa fedhea, aibu, unawapa aibu. Mstari wa 19, tazama wakati huo nitawapatiliza watu wote wanaokutesa, nami nitamponya yeye hachechemeaye, nami nitawafanya kuwa sifa na jina hao ambao fedheha yao ilikuwa katika dunia yote. Wakati huo nitawaingizeni, na wakati huo nitawakusanya, kwa maana nitawafanya nyinyi kuwa sifa na jina miongoni mwa watu wote wa dunia, mtakaporudisha wafungwa wenu mbele ya macho yenu, asema Bwana. Sema nashinda. Ushindi, Ushindi, ushindi. Sema napita kati yao. Sema napita kati yao. Sema napita kati yao. Sema napita kati yao. Katika jina la Yesu. Sema napita kati yao. Katika jina la Yesu. Ushindi, ushindi, ushindi. Unaona sasa anachokifanya? Anasema nitawafanya kuwa sifa. Kwa nini? Mimi niko katikati yenu, ewe shujaa. Kwa hiyo pale ambapo unaona unachechemea, lazima utumie uwezo. Ujue Mungu yuko pamoja katikati yangu. Sema napita kati yao katika jina la Yesu. Halafu hayo Mungu huwa anayaruhusu kwa sababu uwe fedha udharaulike, ili akufanye jina. Ukifanywa kwanza sifa, mwisho utamaliza na fedhea. Ukianza na aibu, unakirimiwa jina lipitayo majina yote. Wanasema hatukujua kama itakuwa hivyo, mwambie sasa ndo imekuwa. Sema napita kati yao. Sema napita kati yao. Sema napita kati yao. Ushindi, ushindi, ushindi. Sema napita kati yao. Sema mimi nina uwezo wa kuanza na kumaliza. Yoyote anayeinuka kushindana na mimi, tekete kwa jina la Yesu. Tekete kwa jina la Yesu. Tekete kwa jina la Yesu. Teketea. Ndio maana anasema yuko katikati yako, ewe shujaa. Ushujaa ni kwa ajili ya kupigana. Usipopigana utamnungunikia Mungu. Unajua katika maisha kuna watu wanazania mambo yanatokea hivi hivi. Yanasababishwa ili yatokee. Sema nashinda. Na iko hivi. Iko hivi. Kama wewe umeokoka, hapo siongelei wa Kristo, ninaongelea mwokovu. Kama wewe umefanyaje? Umeokoka. Sema nashinda. Hauna ilizi. Hauna mizimu ya kwenu. Hauna kibwengo. Ukaacha maombi kupigana, umekwisha. Kwa sababu sisi nguvu yetu ipo kwenye prayer. Amen. Kwa sababu wao wanatembea na ilizi. Akifika huko analiminyaminya. Wengine wanamwambia lilichomee udi, wengine walinyunyuzia mafuta, wengine wanalipa na ugoro. Sema nashinda. Hiyo ndio nguvu yao inapatikana, ila sisi nguvu yetu ipo kwenye. Ukiona mtu hajaomba mwambie ni swala la muda tu, ameondoka huyo. Amen. Sema nashinda. Kwa sababu sisi nguvu yetu ipo kwenye kupigana. Ndio maana tunaitwa shujaa. Shetani akijigeuza hivi unaye, akifanya hivi unaye. Sisi hatuna muda wa kulalamika, tuna muda wa kupigana. Ametokea katika ulimwengu wa ndoto, unaye. Ametokea katika mwili, unaye. Amefanya nini, unaye. Na wao wanajua. Sema nashinda. Wakiona mambo yameshindikana, wao bila kuambiwa wanatembea na kuku. Tumekuja na kuku mzee, maana tunajuaga unatembea katika damu. Tumekuja na mbuzi mzee, maana tunajuaga unatembea katika damu. Sisi po damu ya Yesu inatupa uwezo wa kuanza na kumaliza. Sema kwa damu ya Yesu. Sema kwa damu ya Yesu. Yoyote anayesababisha nichechemee katika mambo yote, kwenye biashara, kwenye huduma, kwenye kazi, teketea kwa jina la Yesu. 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 Teketea. Sema teketea katika jina la Yesu. Ushindi. Tazameni ni upendo wa namna gani aliotupa Baba kuitwa wana wa Mungu, na ndivyo Tulivyo. Kwa jina hilo tu tunaondoa pepo, kwa jina hilo tu vifo vinaondoka, kwa jina hilo tu ajali zinaondoka, kwa jina hilo tu kila mauti haiwezi kasimama mbele yangu. Sema teketea kwa jina la Yesu, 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 teketea. Sema nashinda. Umeshindwa tu mzigo mwepesi wa kutumia jina, hutaweza mzigo wa kutembea na shingo limewekewa macheni, kumbe ni mailizi. Kwenye miguu umewekewa nini, kumbe ni mailizi. Kwenye mgongo umefungwa sijui nini, kwenye kiuno sijui umefungwa nini. Umeshindwa tu mzigo mwepesi wa jina lipitalo majina yote, hayo utayaweza? Halafu huko ndani unaona kitu inakuja nya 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 nya. Unamwambia umepitia wapi? Ulinikaribisha mimi mwenyewe. Kwa nini umesahau hiyo cheni ulionayo? Umesahau hiyo pete ulionayo? Umesahau hiyo nguo ulionayo? Sema mimi jina lipitalo majina yote, Bwana ni nguvu zangu na wimbo wangu, naye amekuwa wokovu wangu. Yoyote ananifuatilia, teketea kwa jina Yesu, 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 teketea katika jina la Yesu. Sema napita kati yao, hakuna kusimama mbele yangu wala tadhaliwa, katika jina la Yesu. Ushindi. Kitabu cha Kutoka sura ya 14 mstari wa 5 hadi wa 10. Tunaenda mdogo mdogo. Yandariko shikandara boshike berebe. Himandari koshikandara boshike berebe. Unajua unaweza ukaona watu wanatembea, lakini wangekupa siri zao za maisha usiku hawalali. Wengine wanawaambia utatembelewa na mgeni, ukitakapokuwa umelala wala usihangaike, ni wageni watakuja kukutembelea. Akigeuka huku na huku anashangaa kitanda chote kimejaa mchwa, anakumbuka hao ndo wageni, na mchwa unaanza kumtafuna. Sasa na mchwa ukitafuna, bora naye liwa na kunguni kuliko mtu ambaye ameagizwa na shetani. Sema nashinda. Sema nashinda. Ushindi. Ushindi. Ila kesho yake utamuona anatembea anasema maisha ni mazuri, anaagiza supu ya kuku. Mwambie mtu amekutafuna. Sema napita kati yao.
Napita kati yao.
Ushindi. Ehe. Kitabu cha Kutoka sura ya 14 mstari wa 5 taenda mpaka wa 10. Tunaenda mdogo mdogo. Ehe.
Nitasema kwa msaada wa Bwana.
Ndio.
Mfalme wa Misri aliambiwa ya kuwa wale watu wamekwisha kimbia, na moyo wa Farao na mioyo ya watumishi wake iligeuzwa iwe kinyume cha hao watu. Nao wakasema, ni nini jambo hili tulilolitenda kwa kuwaacha Waisraeli waende zao wasitumike tena? Mstari wa 6, akaandaa gari lake akawachukua watu wake pamoja naye. Mstari wa 7, tena akatwaa magari 600 yaliyochaguliwa na magari yote ya Wamisri na maofisa wa kijeshi juu ya magari hayo yote. Mstari wa 8, na Bwana akaufanya moyo wake Farao mfalme wa Misri kuwa mgumu, naye akawafuata Wanaisraeli, kwa sababu Wanaisraeli walitoka kwa jeuri. Mstari wa 9, Wamisri wakafuata nyuma yao farasi wote na magari yote ya Farao na askari wake wenye kupanda farasi na jeshi lake, nao wakawapata wakiwa wamepanga pale karibu na bahari, karibu na Pihahirothi, kukabili bahari Sefoni. Mstari wa 10, hata Farao alipokaribia Wanaisraeli, walipoangalia nyuma na kuona Wamisri wanakuja nyuma yao, wakaogopa sana. Wanaisraeli wakamlilia Bwana. Amina.
Ushindi. Ushindi. Sema nashinda.
Nashinda.
Sasa ule mstari wa 5 anasema hivi, mfalme wa Misri aliambiwa ya kuwa wale watu wamekwisha kukimbia, na moyo wa Farao na mioyo ya watumishi wake iligeuzwa iwe kinyume cha hao watu, nao wakisema, ni nini jambo hili tulilolitenda Kwa kuwaacha Waisraeli waende zao wasitumikie tena. Akaandalia gari lake, akawachukua watu wake pamoja naye. Tena akatoa magari 600 yaliyochaguliwa na magari yote ya Misri na makida juu ya magari hayo yote. Sema nashinda.
Nashinda.
Huyu ni Farao. Anaambia wale waliokuwa wanawatesa na watumikisha wameondoka. Hawapo tena katika ukoo wenu. Hawapo tena katika vifungo vyenu. Hawapo tena katika ratiba ya kifo. Hawapo tena katika ratiba uliokuwa umeandaa kwenye giza. Hawapo.
Amina.
Wameondoka. Wamefanyaje?
Wameondoka.
Wameondoka. Sasa mioyo ikageuzwa, tumefanya nini mpaka watu waache? Halafu ule mstari wa 8, ona sababu ambayo inasababisha wasiwaache. Na Bwana akaufanya moyo wake Farao mfalme wa Misri kuwa mgumu, naye akawafuata wana wa Israeli, kwa sababu wana wa Israeli walitoka kwa jeuri. Sema walitoka kwa jeuri.
Walitoka kwa jeuri.
Sema nashinda.
Nashinda.
Kwa hiyo akaandaa magari awafuate kwa sababu walitoka kwa jeuri. Ndivyo unavyofuatiliwa. Usije ukategemea kwamba nitaenda kwenye mizimu niseme jamani mimi niachie niende kwa Yesu. Unatoka kwa jeuri. Unapigana wapende wasipende, unatoka. Kwenye utumwa unapigana wapende wasipende, unatoka. Alafu unatoka na jeuri, unasema liache hilo, liache hilo. Lakini baadaye unasema tulifanya nini? Tulifanya nini? Hiyo ndo vita ya Mkristo asipojua aliyeokoka. Akishapigana akatoka kwa jeuri, kwa sababu shetani hasiachilie wafungwa waende zake. Shetani hataki kuachilia mtu aende. Kama ameukaba kwenye umaskini anasema hivyo hivyo mpaka kaburini. Kama ameukaba kwenye magonjwa anasema hivyo hivyo mpaka kaburini. Kama kwenye mateso ameukaba anasema hivyo hivyo mpaka kaburini. Sema sio mimi, napigana, nina uwezo wa kuanza na wa kumaliza, na mimi nimeamuliwa, natembea na uwezo huu mpaka juu ya hatima yangu na ninafanikiwa. Sasa hivi napita kwa jeuri. Wewe unaizuia, teketea kwa jina Yesu, teketea kwa jina Yesu, teketea kwa jina Yesu, teketea kwa jina Yesu, teketea katika jina la Yesu. Sema nateketeza, sema nateketeza. Mwambie jeuri ndio umeongezeka.
Amen.
Wasije wakasema baada ya umeme kuondoka ndo jeuri ipo pale pale. Sema napita kwa jeuri. Sema joka la ukoo, joka la mtaa, kila aina ya joka juu ya maisha yangu napita kwa jeuri. Si ombi, ni lazima. Teketea cha maisha yangu, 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 teketea katika jina la Yesu. Sema nashinda.
Nashinda.
Yaani ukisubiria kwamba mimi jamani nikilia sana ndo nitahurumiwa, shetani anaga huruma, amekuja kuiba, kuchinja na kuharibu.
Amina.
Sema nashinda.
Nashinda.
Jamani mimi nikiwanyenyekea watu labda ndo watanionea huruma. Hakunaga huruma kwa mwanadamu, labda Mungu peke yake.
Amina.
Sema nashinda.
Nashinda.
Ushindi, ushindi.
Bwana Yesu
Anasema tuwafuate kwa jeuri. Wametoka kwa jeuri, tunawafuata. Sasa hajatumia gari moja, magari 600. Sema magari 600 na majeshi yake.
Majeshi yake.
Sema nashinda.
Nashinda.
Hebu ashumu sasa gari moja linakuwa na mtu mmoja mmoja, ni watu 600. Lakini haikuwa hivyo, maana magari linakuwa limebeba jeshi. Kwa hiyo ni watu wangapi waliofuata wana wa Israeli? Sema nashinda.
Nashinda.
Ushindi, ushindi, ushindi.
Bwana Yesu.
Ndivyo mtu anavyoanza kumtafuta Mungu. Anakuwa na nguvu nyingi sana. Yani anakuwa very powerful. Yani anapigana mchana, anapigana jioni, anapigana usiku, anapigana, anapigana. Joka la ukoo linasema mwache huyu, tangia leo sio wa kwetu, mwambie na mimi ni wa mbinguni.
Mimi wa mbinguni kwa jina la Yesu.
Sema nashinda katika jina la Yesu.
Nashinda.
Lakini baada ya kutoka, ukifanya kosa ambalo lilifanyika, sema nashinda.
Nashinda.
Ehe, endelea pale mstari wa 9 uone kosa waliolifanya ambalo Wakristo wengi wanalifanya.
Walokole wengi wanalifanya. Ehe.
Mstari wa 9. Wamisri wakafuata nyuma yao.
Ndio.
Farasi wote na magari yote ya Farao.
Ndio.
Na askari wake wenye kupanda farasi. Na jeshi lake nao wakapata wakiwa wamepanga pale karibu na bahari, karibu na Pihahirothi, kukabili bahari Sefoni.
Ehe, endelea.
Mstari wa 10. Hata Farao alipowakaribia Wanaisraeli, alipoangalia nyuma na kuona Wamisri wanakuja nyuma yao, wakaogopa sana. Wanaisraeli wakamlilia Bwana. Amina.
Amen. Unaona? Baada ya kuondoka, si wameondoka kwa jeuri. Jeuri ni kupigana. Asubuhi anapigana, mchana anapigana, usiku anapigana, kwenye ibada za katikati yupo, kwenye ibada ya Jumapili yupo, anapigana. Hiyo ndio jeuri iliyosababisha afanyeje? Ila baada ya kutoka, nimeshatoka. Sema nimeshatoka.
Nimeshatoka.
Akaanza kula upepo. Ibada, tuko pamoja. Tumepata kazi, mtu ombeko. Sema nashinda. Anakula upepo. Na wao walikaa kwenye kando kando ya bahari, kando kando ya ziwa, wakaanza kula upepo. Wanaanza kuambizana, jamani, ila tulipokuwa Misri haya tungeyaona wapi? Hawapigani tena. Hawapigani? Hawapigani? Ndivyo walokole. Yaani amepigana, ametoka kwa jeuri. Amen. Ila baada ya kutoka, kwa sababu sasa alikuwa anapaishwa, apaishwi tena. Sasa alikuwa anakimbizwa, akimbizwi tena. Ila ameona sasa yeye, alisema kwa kweli, huu ndio ushindi wenyewe. Huu ndio ushindi. Ameanza kula upepo. Anasema alitokaje kwa jeuri? Twende. Moyo huwa unageuzwa, mfuatilie. Kwa nini unageuzwa? Ili Mungu aweze kuongezea nguvu. Pigane tena.
Amina.
Sema nashinda. Ushindi. Ushindi. Kwa hiyo wao walikuwa wamekaa kliniki pale, wanaangalia meli za Kirumba, wanaangalia zinaenda nani? Wanahadisiana, atakapovuka kuelekea kule, kwa kweli ni raha. Sema nashinda. Ushindi. Ushindi. Wamesahau joka la ukoo linawafuatilia tena. Wametokaje kwenye ukoo wetu? Wametokaje kwenye umaskini? Wametokaje kwenye kukosa kitu wakawa na kitu? Wametokaje kwenye kudharauliwa wakaanza kuheshimika? Wametokaje? Tuwafuate. Na wakawafuata wakakuta wako wanaongea, hivi bwana vipi bwana? Ehe, hebu niambie, hivi kule unaendaga ushindi? Nina siku nyingi. Jamani. Haya. Sawa, wanahadisiana. Sema nashinda. Ushindi. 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 Kugeuka hivi nyuma. Kugeuka hivi
nyuma.
Nini kimetokea? Ndo wale ambao unasikiaga wanasemaga wakiombeaga watu wanaponaga kwa muda wanarudi. Kuna kitu umepungua kwako. Sema nashinda.
Nashinda.
Sasa wengine walianza hapa, Mama Chacha, ukipona wewe ile shamba utampa mtu, kwa sababu mbele wanaona bahari, wanaona ziwa, inakuwaje? Sema nashinda.
Nashinda.
Lakini wengine wakasema hapana, yupo kuhani Musa. We Musa, angalia huku, angalia Tulitoka kwa jeuri kwa kuwapiga, lakini ona kinachofuata sasa.
huku.
Na mbele kuna ziwa. Wewe unajua kupiga mbizi? Je, na hao watoto wadogo? Ukumbuke ulitoka na dhahabu zao. Ukumbuke ulitoka na vyombo vya samani. Wakifika hapa inakuwaje? Sema nashinda. Hapo ndo unaanza kupigiwa simu hata saa 8. Baba mchungaji, baba, ehe nini? Mwambie ulitoka kwa jeuri alafu ukaanza kula upepo. Sema nashinda. Mchungaji Eza anasema usinitabishe na watu wasiotabika. Sema nashinda. Wanapiga simu baba, nini kimetokea? Sioni siku hizi. Nini? Joka la Farao limeinuka tena. Limeinuka. Wakaanza kumpigia simu Musa. Musa uko wapi? Musa uko wapi? Musa uko wapi? Kumbe wakati mwingine ili mtu aweze kuabudu, ili mtu aweze kumjua Mungu, lazima kuna jambo litokee kwake.
Sema nashinda. Sema nashinda. Sema nashinda. Ukiona mtu asubuhi ameamka kumpiga shetani Alfa na Omega, unajua kuna mawili, ni hiari yake au amekabwa, jeshi limemfuata. Sema nashinda. Ukimwona mtu kwenye ibada ya katikati yupo, yako mawili, ni hiari yake au amefukuzwa na jeshi la Farao.
Amen.
Sema nashinda. Ushindi. Ngoja niangalie muda maana. Kumbe muda wa ushinda. Si mnanikonyezea kwamba muda wa tayari. Sema nashinda. Ushindi. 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 Sasa tutakuja tuanzie hapo kwa kesho.
Amina.
Sema nashinda. Lakini ukiendelea utaona malaika wa Mungu ambao walikuwa wanamuona mbele alibadilika akawa nyuma. Na alipokuwa nyuma, kwa nini alikuwa nyuma yangu? Kuna kitu alichokuwa anakifanya. Yaani watu wanazaniaga ni kwa sababu alipita katika bahari. Kwa nini alitoka mbele akaja nyuma? Kuna kitu alichokuwa anakifanya. Tukutane kesho. Baba, katika jina la Yesu Kristo mfalme wa mbingu na nchi, wewe ni Mungu uliye hai, heshima na utukufu ni vyako. Asante kwa ajili ya neno lako, asante kwa ajili ya ujumbe huu. Pokea heshima na utukufu, Bwana wastahili, katika jina la Yesu. Amen. Piga Roho Mtakatifu makofi.